Yes, hamjambo wandugu wapendwa, habari za asubuhi ya leo. Mumelamkaje? Mmekuwaje mahali pote munapokuwa? Mumetangaza nini katika asubuhi ya leo? Mimi ni wenu Kolomboka, mimi ni wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari. Nimekuja kabisa, niko hapa mbele ya mikrofoni ya Holly Official number one kabisa, wa ndugu zangu, nikitoa shukurani kwa kila mmoja wote ambao yuko anaponda subscribe, nikikwambia na wewe uponde subscribe yako ili kwamba uwe unaona notification zote ambazo tuko tumekupa. Mi nakwambia kitu banaita Rubaya inatikisa Rwanda munivo mwa ya nguvu sana, mpaka presida wa Rwanda analia. Rubaya. Katika siku ya jana hapa Rubaya palikuwa vita ya matata sana, na ikaonekana kwamba Rwanda inaanza kusema kupitia television yao ya nchi. President Kagame anasema ya kwamba yeye probleme ya Rwanda ya Congo haimuhusu, sababu ni probleme ambayo inaona wa viongozi wa Congo wenyewe na kuchukua responsabilite yao kama vile waongozi wa Congo. President Kagame katika lugha ya Kiingereza anasema ya kwamba yeye hakuna kitu kenye kitamuzoroteshea usalama katika nchi yake, maana aliuza usalama kwa bei ghali ambayo ni bei ya vita, naye atatoka kwa ajili ya vita. Donc ni kusema anasema ya kwamba Kongo kama haichukue responsabilite yake kwa ajili ya kuchunga integrite territoriale yake, basi kwa wanamuuliza vya Kongo. Pili, anasema ya kwamba majiwe ya Rubaya wanasema kama inaenda mu Rwanda, lakini anasema seme ile ni kudanganya, maana Rwanda inajaa majiwe na inatosheka na majiwe yake, lakini anasema ya kwamba na kupiga M23 ama kupigana na M23 Kongo kupigana na M23 ni ujinga. Ndio anasema aseme Kongo kupigana na M23 ni ujinga, maana M23 iko inafanya nguvu yote juu irudishe bakongomani benye bashamaliza miaka na miaka mu ma camp de refuge, ibarudishe mu manyumba zao, ni warudishe kwao. Njo vile PKM anasema. Unaona kama ni danger. Anasema kwamba ni lazima PKM akuye na kusaidia M23 ili kwamba wapate kurudisha wale wakongomani ambao wanakuwa mu makamp different ya Rwanda kwao. Donc unaona kama ile ni probleme mwenye iko tres serieux, na tumejiuliza eske réellement hii probleme ya Rwanda eske ni probleme yenye ina infecte Rwanda ama ina infecte Congo. Congo ndio iko probleme zaidi kushinda Rwanda, kufuatana na vitu ambavyo sote tumeona na tunasikia. Congo ndio iko infecte sana na hii vita ya Congo. Congo ndio iko infecte sana.
Ni kusema hivi, Kagame anasema ya kwamba yeye hataacha kusaidia M23 sababu Kongo nayo inasaidia FDLR. Lakini tumejiuliza FDLR iko wapi mwa hii Kongo na nafasi gani inaisaidilia? Eske kuko fasi kwenye wanaya kama FDLR iko banabasaidia? Ni problème yenye iko très sérieux, lakini mimi siyaelewaka juu ya nini UNICEF, MONUSCO, nani UNICEF haiwezi kuingia na ASER plutôt haiwezi kuingia katika vita hivi na kujiuliza kwa ajili ya wale ba réfugiés benye M23 inatafutaka kurudisha Mkongo. Ni ba réfugiés ba wapi? Ni banani? Batupatie rapport yabyo tuone na tujue eske ni ba réfugiés gani, ba réfugiés ba wapi, Kumsa tuyue vyenye viko vinafanyika ni mambo gani. Ni vile ndugu zangu, eh? Tuyue vyenye vinafanyika ni vitu gani. Basoda yetu biko déterminés, FARDC iko déterminée kupigana pamoja na Rwanda na kupigana pamoja na M23 RDF, kubapiga kabisa, biko déterminés. Wa leo hivi niko nakwambia mambo imegeuka, mambo imegeuka kwenye uwanja wa vita. Ni kusema ya kwamba wa askari wetu wanaendelea kupigana katika milima mikuu ya Masisi na wakipigana hata hapa Ngungu. Ngungu inakuwa kokota na mini kokote, kokota na mini. Donc unakutana leo hapa, kesho hapa, leo hapa, kesho. Donc Ngungu mpaka saa hii haiko ya hayakuwa stable kabisa. Donc kila mtu anakokota hapa, mwingine anakokota hapa, mwingine anakokota hapa, mwingine anakokota hapa, hautayua comme tel ni kitu gani kenye kinaendeka. Donc unakutana kabisa mambo iko zagara zagara njo wanasemaka aseme huyu anakokota huku na huyu anakokota huku, huyu anakokota huku na huyu naye anakokota huku. Donc unakutana Ngungu iko banakokota juu ya nini? Ngungu iko inakokotana kokotana, Sababu Ngungu njo mulango ya minerais, nya njia ya minerais ya kwenda huko huko Rwanda. Donc minerais natokaka Rubaya inapita Ngungu inaingia mparke ya Virunga inaingia mpaka Rwanda. Donc mara mingi abapitisha hapa kuboda, hapana. Mara nyingi wanapitisha ndani ya njia panya. Mwezile manjia njo kwenye wanapitishaka. Unaona magari bu mparke ya Virunga, juu mparke ya Virunga muko mabarabara, muko manjia zenye gari inaweza pita. Ali banavukisha mara moja, wala banapitisha ngambo za Bunagana banavukisha mara moja. So unaona kama kule ngambo kwenye M23 iko ni mafasi ambapo kuko mipaka na Rwanda, kwa kupitisha ni vitu vyenye très simple. Alors Rwanda inalia inasema haitaacha kusaidia M23, haitaacha kusapoti M23 juu M23 banataka kurudisha ba réfugiés na il faut ile FARDC iache kuchangana na FDLR. Alors banasema kama FDLR FARDC inaipatia maarmes, inaipatia idéologie, inaipatia kila kitu kyote, ndio vile President Kagame anasema kule kwake, lakini shie haiko vile ndio tunaviona. Kila mtu iko na gisi yake ya kuona. Juu mi siwazie kama anasema iko fort mwi Afrique, kama anasema iko fort anaweza ogopa FDLR juu ya nini? FDLR anaweza kuiogopea nini? Kama anasema kabisa aseme no, mi niko fort, niko nguvu. Yes, anaogopa FDLR juu ya nini? Eske FDLR inaweza piga Rwanda? Ulizo hili, FDLR inaweza piga Rwanda?
FDLR inaweza piga Rwanda? Muniambie na nyie kama mnajua kama FDLR inaweza piga Rwanda. Mimi naye kama FDLR haiwezi piga Rwanda. Rwanda ni pays, ni gouvernement na iko na makonaissance ya mingi, en plus iko na maarmes, dépôt ya maarmes ya mingi kusudi FDLR ipige Rwanda. Sivione kama vinawezekana. Iko sa vile useme aseme M23 inaweza piga Congo, ni vitu vyenye niko naona iko sa vile haviwezekani, Sa Rwanda unaogopiaka FDLR nini? Kama uko na nguvu kweli, unasema we njo engambe unayua pigana, unaogopiaka FDLR nini? Pale mimi nauliza, njo niulizo. Deuxièmement, bakongomani inafaa tunakuwa macho, bazalendo inafaa tunakuwa macho. Mipango ambayo M23 iko nayo, mipango ambayo M23 inaanza kamata juu munaipiga sana, munaimaliza. Kunakuwa badada benye banakuwa formés, biko formés kabisa mukaaba, na aba badada banagonjwa, banasema ya kwamba banataka enda mubazalendo bapendane nabo, bapendane na bale bashefu, batangalia jinsi yote ile, bapendane na bale bashefu ya bazalendo bale, babapatie magonjwa bakufe. Ndoto ya Farao, eh? Ndoto ya nini? Ya Farao. Hii ni ndoto kabisa, njo vile vitu viko. Dada mwana niita niambia seme ambia bazalendo bafanye angalisho, tunatoka murenyo ya hivi na hivi na hivi na hivi. Naambia ile ni ndoto ya Farao. Kama kuko mtu mwenye aezi kuwa infecté mwabile ni mzalendo. FARDC peut-être, mais muzalendo hapana. Mtoto wa nchi. Tuko na badada yetu ya bien, tuko na ba vrai sœur abana meno ya mrefu, tuko nabo kabisa hapa Kongo, basœur yetu biko ba bien, ba mzuri sana. Hatuwezi kuwa ni mbuchafu ile. Aseme wewe tu juu tuko mwanamke unazania kama unaweza infecter batu yote magonjwa gisi unataka. Unajidanganya. Tu te trompes, tu te trompes, unajidanganya. Kongo haiko gisi wewe unawaza ndio vile Kongo iko. Kongo imesha kubadilika. Tena munazaniaka seme oh, wakongole ni bichuchu. Munakoma, mutapata huku, mutaishia huku. Kongo haiko nchi yenu, hii ni nchi ya Wakongomani na wataishi hapa ni Wakongomani tu. Et aussi tutarudisha vinyanguzi vyote kule kwenu, batarudia. Niko nawaambia ni kweli. Pisikie Rwanda inazania kama kusaidia M23 njo kuipatia sifa duniani, kumbe ni kuiharibu. Mko mnaharibu nchi yenu nyinyi wenyewe, mnaharibu. Kuvuka mpaka ya jirani yako ni makosa. Kila mtu Mungu alimgabulia kwenye iko, tosheke na pale kwenye uko, tosheka na kwako. Tosheka na kwako. Kila mtu iko na kenye Mungu alimupatia kudunia. Ile haiko bazungu, hapana. Haiko mzungu ndio aleta ukabila, msiko mnadanganya bazungu. Mungu alileta kila mtu na jina yake. Adamu aliitwa Adamu na Eva aliitwa Eva. Donc kama jwani bote abangitwaka ba Eva, jwani ni bote abangitwaka ba Adamu. Me wakati yenye Mungu mwenyewe anaona kama huyu ataitwa Adamu na huyu ataitwa Eva, maanake huyu atakuwa Mushi na huyu atakuwa Mrega.
Na huyu atakuwa Mundande, na huyu atakuwa Mkusu, huyu atakuwa Muhutu, huyu atakuwa nini. Donc unaona kama hakuna muzungu mwenye alileta ukabila. Kabila ni Mungu peke yake alitia batu mbili différents mu Eden. Jwani wote ange wafanyaka bakwe bamoya, me anafanya batu mbili différents, anafanya mume na mke. Jwani angifanyaka mume tu wote baitwe ba mume, wala wote baitwe ba muke. Akaumba mimea ya qualité mbili, moya ya mzuri ya kukuliwa, ingine ya mubaya. Ile njo banasemaka ukabila. Jwani angifanyaka tu yote kwe muti moya ya kukuliwa, wala yote kwe muti moya ya mubaya. So tunapenda kitu kimoya, kila mtu atosheke na kwake, kila mtu atosheke na kenyeko iko nakyo. Wandugu wapendwa, katika uwanja wa vita wazalendo wanaendelea kupigana katika mtaa wa Masisi Centre kabisa, kunaendelea kusikilikana mchezo wa vita, na hapa Rubaya kunaendelea kusikilikana mchezo wa vita. Yani nikwambie kama ni maarmes lourdes ziko zinapiga, batoto wetu banajikomporte bien kuvita mpaka hivi kabisa, wanaendelea kuangamiza na kuua kabisa Wanyarwanda hawa wa M23 kabisa, wanaendelea kubomoka na kufa kabisa. Na hapa tumekuambia kwamba Kongo inaendelea kushukuru vijana wetu na kuwashukuru, inawapatia kaprime kadogo, inawaambia bapetia tuyakuwa na kitu, lakini tutawasaidia kule mbele. Unaona bana zalendo wote wanafurahia gouvernement kwa kuwa imewakumbuka, inawapatia kakitu kadogo, aseme wane mko kuvita na mko nakunywa kachai ka kafe. Na hapa ni mzuri kabisa. Vya hivi ndio tunapendaka wakati ambapo gouvernement inaweza kumbuka hawa watoto ambao tuliwapatia ili kwamba wapate kuwasaidia katika vita. Na hapa kabisa tunawaambia ya kwamba wazalendo wako déterminés, wako déterminés kupigana pamoja na M23 na kuipiga mpaka kuwarudisha kwao, mpaka kuwafikisha mwisho na warudi kwao kipekee. Na hapa nimewasalimu watu wote wa Bukavu, Burundi, Buja, batoto ya Bujumbura kabisa, tunawashukuru kabisa. Majeshi yenu huku inatusaidia sana kabisa. Majeshi yenu ina nguvu. Kama kuko jeshi za nguvu Afrika, jeshi ya Burundi iko nguvu, iko na kunkumula kabisa, ina kunkumula, tuko na kunkumula, kunkumula, tuko na kunkumula kabisa. Jeshi zetu za Burundi kabisa zinachangana pamoja na FARDC wakifanya mapambano ya Caterpillar de pamoja kabisa kwa nguvu, tena kwa nguvu sana. Katika majeshi wote ambao tumeona hapa katika nchi ya Kongo, jeshi za Burundi tumezitoshia chapeau kabisa. Tunasema kabisa jeshi ya Burundi inafanya kazi comme il faut, wametoa damu mwili na nyama. Na hapa M23 ilishaanza tetemeka, ilishaanza tetemeka. En plus M23 inasema ya kwamba imeua 200, 250 personnes ya Warundi. Bongo mtupu, bongo, bongo mtupu. Bongo mtupu. Oh, tulikamata na mashapo ya mabere, tulikamata na mapete. Nani mwana kwambia kama soda ofisi anaendaka na pete kuvita? Ni bongo ile. Ile ni mamontage zenu. Tushabaelewa, tunabaelewa, tunabajua. Oh, tunakamata na mashapo. Oh, tunakamata hivi. Nyie peke mko mnakamata mashapo yenu, mnatia ko manani, kisha mnasema sasa ni Barundi. Barundi abayakufa bamingi. Nyinyi ndio mko mnakufa sama inzi. Kwa kufa sama inzi kabisa. Barundi tunasema kabisa, antuka tunasema Courage, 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 courage. Bandeko na biso ya Kine ya Kinshasa, topesi bino mbote, tolobi matondo mingi mpona lelo oyo. Tosepeli mingi mpona bato oyo bazokosala subscribe, bakos'abonner mpona chaîne na biso. Merci, eza ngai kolo mboka, mwenyekiti mwenyewe.